Let's join Muthoni. Muthoni, good morning once again. In as far as this discussion about the finance bill, what are people saying?
A very good morning to you once again, Fred Indimuli. I'm coming to you live from the heart of CBD here at the Kenya National Archives. Behind me is the Bunge la Mwananchi, and these people have proved to be TV47's favorite partner. Tukitaka to any insight, because let me tell you, these people are so well versed in the constitution. They have already started their motions for the morning. Habari ya wanabunge. Yeah, and before we even get to the finance bill discussion, Fred, the Bunge la Mwananchi motion debate here was ongoing, and I'd like to ask the Select Committee Chair, Mr. Kiria, to just take us through. Leo Bunge la Mwananchi mlikuwa mna discuss kuhusu nini? Good morning.
Good morning to you too. Asante sana. This morning here we are discussing three main motions. One is umaarufu wa vyama hivi viwili, chama cha ODM na chama cha UDA. Je, umaarufu zao katika maeneo ambazo wamekuwa wakikita mizizi sana, je, inadidimia? Pili, tunaangalia finance bill. Lakini tumechukua mkondo wa kwamba tumeona katika hiyo finance bill kuna proposal kwamba the fuel levy, which is 25%, 5% of it the government wanasema kwamba wanatenga kando, na wanatenga kando wakitumia katika kulipa deni, lakini hawajaweka wazi kwamba ni mbona wanafanya hivyo. Kwa hivyo hayo yanatutatiza kidogo kama wananchi, na tungalipenda sana kuelewa na kufafanuliwa vizuri, hasa tukizingatia kwamba Mheshimiwa Senator Okiya Omtatah hivi majuzi katika bunge alieleza bayana wazi kabisa kwamba deni Kenya haina deni ya kulipa. Deni ambazo zimechukuliwa pale awali zilikuwa ni deni ambazo hazikutufaidi, manake hazikuja katika miradi ambazo zingetufaidi, lakini zilienda katika mifuko za wenyewe. Na kingine ambacho tunaangalia ni kwamba summit, the African Nairobi Summit, the Africa France Nairobi Summit, tukizingatia kwamba France imebanduliwa kutoka West Africa ambao walikuwa wamecolonize na wamekuja sasa, wanakuja katika hii summit. Tunauliza, je, mambo fiche gani ambayo yako katika masuala haya, hasa tukizingatia kwamba tena kabla hata hawajafika kuna 7 agreements ambazo ni kana kwamba zimekuwa agreed upon. So that is where we are. So this morning we welcome you once again.
Thank you, thank you, thank you. Na pengine nikuulize Bwana Select Committee Chair, hizi finance bill zingine, for example Finance Bill 2025, 2024, tulikuwa tunaona kwamba inaleta msisimko kwa Wakenya. Wakenya walikuwa wanataka sana kujua huu mswada unasema nini, huu mswada, how will it affect me as a Kenyan? But with this finance bill ya hii mwaka, Wakenya ni kama hawana shughuli na huu mswada. Kwa nini?
I think not yet. We don't write Kenyans off.
Okay.
Hawajasoma. Na Kenyans huwa tunafanyanga mambo zetu last minute. I'm very sure kwamba as we go to June, as we near, we will see, because saizi mimi ninafahamu kwamba Wakenya wengi wanasoma na wanajaribu kuelewa. Lakini bado tutaona debate ambayo itakuwa ni very lively katika mambo haya yote. Pengine Mheshimiwa Clark pia anaweza akachangia.
Alright, habari yako Mheshimiwa Clark?
Hujambo.
Si jambo kabisa.
Kwa jina naitwa Alex Otunga almaarufu Mageuzi.
Ehe.
Naam. Natumai ya kwamba unataka nieleze zaidi labda watu wananchi wa Kenya waweze kufahamu kuhusu mswada wa fedha kwa kurejelea bajeti ya mwaka wa 2025-26.
Huu mswada wa fedha.
Jambo ambalo Wakenya wanastahili kuelewa ni kwamba msisimuko ambao Wakenya walikuwa nao mwaka 2024 haujabadilika bado. Kwa sababu iwapo kuna mswada ambao unatoa mapendekezo na haya mapendekezo yatawafinya Wakenya, iwanyang'anye hela zao kutoka mfukoni, ni mswada ambao Wakenya hawatapenda. Na ndio utapata ya kwamba awali pale Wakenya wengi hasa vijana walisimuka kwa sababu ule mswada ulikuwa ni kuwadhulumu Wakenya na serikali haikujali Wakenya. Tunaporejelea mswada wa sasa wa fedha, tukirejelea bajeti ya mwaka huu, utapata kwamba kuna mambo mawili makuu ambayo hasa yanawafinya Wakenya. Jambo la kwanza, waziri wa fedha Bwana Mbadi Awali pale alikuwa ametueleza kwamba serikali itawapatia Wakenya afueni. Itakuwa ni afueni ya aina gani? Ya kwamba wale ambao, kwa sababu wale ambao wanalipa ushuru kuanzia shilingi 24,000 kurudi chini, kuanzia 24,000 kwenda juu wanalipa ushuru na yale matakwa mengine ya serikali ya kifedha. Lakini akasema kwamba serikali sasa itafanya namna gani? Itaongeza mpaka shilingi 30,000. Wale ambao wanapata shilingi 30,000 kurudi chini, they will be exempted, hawatakuwa wanalipa. Na hayo nadhani alikuwa anazungumza hayo kwa sababu alikuwa ameona Wakenya walikuwa wamechemka. Lakini kwa sasa ukipiga msasa ule mswada ambao unatoa mapendekezo, upekuzi ambao tumeufanya ni kwamba sasa Wakenya ambao wanalipa ushuru mpaka kuanzia 30,000 kurudi chini hawatakuwa exempted, bado wataendelea kulipa ule ushuru. Kwa hivyo kumaanisha kwamba waziri wa fedha kwa niaba ya serikali alidanganya Wakenya. Na lazima serikali inapopanga mipangilio yake ya kifedha lazima ije na sera ambazo zitaokoa Mkenya. Alafu jambo lingine ambalo pia tumeona ni la kuudhi ni kwamba tunaangalia hii hatua ya serikali ya kutenga fedha fulani kutoka kwa ile ambayo tunasema ni fuel levy. Kuna ushuru ambao unatozwa kwa mafuta. Ushuru huu Wakenya waelewe ya kwamba ni ushuru ambao unatumiwa na serikali kukarabati barabara kote nchini, hasa serikali za kaunti na hata kama ni jiji. Kwa hivyo iwapo zile fedha zitatengwa, ina maana ya kwamba barabara zitatengenezwa wakati zimeharibika hapa na pale. Lakini tumepata kwamba awali Wakenya waelewe ya kwamba kwa kawaida sheria inasema asilimia 25, 25 shillings on every liter you buy inaenda kwa serikali kwa ushuru wa mafuta. Sasa hizo shilingi 25 serikali ilikuwa imesecuritize shilingi ngapi? Shilingi 7. Ilikuwa tayari ishatenga awali shilingi 7. Na hizo ni pesa nyingi. Na Wakenya hawakujua. Sasa hivi tena imekuja imeongezea shilingi 5. Kwa hivyo kumaanisha kwa shilingi 25 zile ambazo Wakenya watakuwa wananunua mafuta, shilingi 12 zimetengwa na serikali na hawajatuambia itafanya nini. Na tayari tukiangalia ule ushuru ambao serikali imepata kwa mafuta, ikuwe ni ya ndege, ikuwe ni ya magari na kadhalika, na mafuta ya tuseme na pia reli, serikali inapata kama shilingi bilioni 350. Kwa hivyo hizi hela tayari serikali imechukua shilingi bilioni 160 na imelipa madeni. Wanatueleza kwamba wamelipa kandarasi, lakini hawatuelezi wamelipa nani. Kwa hivyo kumaanisha Wakenya wataendelea kuumia, kwa sababu serikali ingetumia hela hizi vizuri, kile ambacho ingefanya ni kwamba ingeenda pale iseme ya kwamba kwa sababu kuna tatizo la mafuta, serikali imetoa pesa fulani kulipia Wakenya kwa niaba ya Wakenya ili bei ya mafuta irudi chini. Bei ya mafuta ikirudi chini, maisha ya mwananchi itakuwa nini? Itakuwa sawa. Lakini sasa tutaendelea kulipa kwa sababu serikali ina ari ya kupata hizo pesa, lakini shida ni kwamba hatujui hizi pesa zinapochukuliwa zinaenda wapi, na kama inalipa madeni, kwa nini madeni haya Wakenya hawawezi kujua na kwa nini wanaficha? Hilo ndilo tatizo. Kwa hivyo, kwa ufupi, mswada wa fedha wa mwaka 2025-26, kabla hata tujaupiga msasa wote, tayari tumeona makosa mawili makubwa sana. Na kile ambacho naweza nikuahidi ni kwamba sisi tuko radhi na tuko tayari na tuko ngangari. Tutaupiga msasa, tutauelewa, kisha tutaeleza Wakenya kwamba hili na hili na hili na hili na hili halistahili. Na kama Mbadi hawezi kurudi chini aende arekebishe, tunamwambia kabla asome bajeti, tutakuwa na maandamano makubwa sana katika hili taifa, kwa sababu hatuwezi kubali serikali kuendelea kudhulumu. Tutakuwa na maandamano kubwa zaidi kuliko yale mwaka 2024.
Na pengine niulize, kwa manake najua wewe ushapiga msasa huo mswada wa fedha, ni jambo gani ambalo umeona limependekezwa na unaunga mkono? Is there something positive that you have seen in the 2025-2026 financial budget?
Nimeona kwamba serikali imetenga pesa, imeongeza pesa ambazo zinastahili kutumiwa na Wizara ya Elimu kuajiri walimu katika kile kitengo ambacho tunasema permanent basis. Lakini wamesema kwamba hilo litafanyika baada ya mwaka mmoja, kwa sababu pia sheria haikubali kwamba mtu afanye kazi kwa kandarasi kwa miaka miwili, vile ambavyo tunaona kwamba kuna interns who are working, lakini wanasema kwamba baada ya mwaka mmoja sasa wataajiri hao walimu katika vile vitengo vya kudumu. Sasa hilo naona kwamba ni swala ambalo naweza kusema kwamba sio swala baya, ni swala nzuri. Pia kidogo kuna masuala ya Wizara ya Ya kilimo, na kwamba vile vile serikali inanuia kutenga fedha zaidi ili kuokoa wakulima upande wa kununua nini, kununua mbolea na vitu vingine, lakini hatuna uhakika kama litafanyika kwa sababu walitueleza hivyo, lakini mbolea yenyewe ikija, ile bei ambayo serikali imesema sio ile bei ambayo inauzwa. Wanasema ni shilingi 2500, lakini ukienda kwa duka wanakuuzia 3800. So sijui kama litatimika, lakini bado tunaendelea. Maswala yatapokuja yote hewani na yatakuwa in the public domain, tutapiga msasa na tutaendelea kuwafahamisha Wakenya.
Wakenya.
Naam.
Asante sana. Kenyans love your robust feedback sana. Sijui kama huo unasoma their comments on our YouTube channel. Nitakuonyesha after this. With me here is the Bunge la Mwananchi na chairman. Kwa huo mswada, Treasury is proposing that the house rent levy itoke kutoka 7.5% to 10%. Na hii inamaanisha kwamba some landlords wataamua kama bed sitter in Nairobi ulikuwa unalipa 7500, landlord atasema hii tax tutagawana mimi na wewe, meaning rent prices in Nairobi could go up. Maoni yako ni gani?
Asante sana, karibu sana kwa hii bunge letu la mwananchi.
Asante.
Kulingana na hilo jambo la tax, in the first place natakana wananchi tuelewe wakati hizi hela zinapotolewa kwa wananchi zinatusaidia namna gani? Unajua kuna ile tax ambayo inalipwa ya affordable housing, na kulingana na mwananchi wa kawaida sisi tunaona ya kwamba hii hela ambayo inachukuliwa na serikali kuna vile inafanya ambayo mwananchi hafurahii, kwa sababu kwa saa hizi mimi nakatwa hiyo 2.5% ya housing levy. I'm not sure kama hiyo nyumba nitaipata. Na vile tunasema serikali ingeweka mikakati ambapo ya kwamba hata hizi ni hela zinapochukuliwa kuwe na mpango kwamba vile zinaweza kusaidia mwananchi wa kawaida. Kwa ile wanasema kuongeza ni kwamba kinaga ya kwamba wataongeza ushuru, na hiyo landlord unasema pia atapandisha bei juu, na akishapandisha bei juu ya nyumba, yani kodi ya nyumba, mwenye anaenda kuumia ni nani? Ni mwananchi wa kawaida. Na kwa saa hizi tuliambiwa serikali inataka kufanya affordable housing. Kitu wangefanya mandhari ya kufanya biashara, kujenga kama hizi manyumba zikiwe chini. So hata kama mimi naweza kujijengea nyumba bila kutegemea nini serikali. Kwa sababu kwa saa hizi tukiangalia ni wananchi wengi sana, hizi pesa zitachukulia kweli, lakini ni wachache ambao watafanya nini? Watafaidika. So si tungesi serikali iangalie kwanza chenye chotaka kufanya kitafaidi huyu mtoto mwenye mchanga ako chini. Because now if you look in our Kenyan politics or economy, tumeangalia kwamba yule mtu anafaidi sana ni yule tayari ako wapi? Juu. Ukianda saa hizi hata ukiangalia wananchi, ukiangalia nyuso zao, ukiangalia hali yao ya kimaisha imeshuka chini kwa sababu ya kodi ambayo kila wakati inaongezwa na serikali. Okay, ndaongelea jambo ingine kidogo kuhusu mambo ya vyama.
Hapana, kwa sababu pale in studio the panelists wanaongelelea the finance bill, but you can always come back to that discussion later. For now, wacha nisikie maoni yako. So in this proposed finance bill, KRA imepewa data access, meaning KRA can access your bank accounts and your M-Pesa bila necessarily kwenda kuchukua court order. Maoni yako ni gani?
Kwanza kwa majina naitwa Regan Buluku. Na mambo ya KRA kupeana authority kwa access my M-Pesa account, it's very wrong kwa sababu hawa matajiri they are using us mostly kulipa their bills. Kulipa their bills. Like for instance, kuna kulipa stima, kulipa maji, like where I'm working, I'm the one who is paying all the bills. Na they are more than like 70,000 per month. So wakiassess wataona kwamba my salary is increasing while mimi mshahara yangu haifiki kule. So maybe I will be taxed more on that, nitakuwa naangaliwa pesa yangu inakatwa mingi na of which si zangu. So kukupeana data of nini ya transaction ya M-Pesa yangu, it's very wrong. Whereby kila mtu privacy yake ya account, na maybe hata before wakuwe tax, ilikuwa tax, lazima wakuje kwangu waangalie. First of all angalie my salary. Is it worth na ile ne transaction zangu? Maybe hata zingine I'm not doing any business, lakini mimi I'm only paying bills on behalf of the company.
Of the company.
Yes.
All right. Thank you so much, Fred Indimuli. Oh, we can also check mwingine ako na a view on the finance bill before we finish. Just one last opinion.
Thank you, madam.
Jana ilikuwa Mother's Day. Welcome to Bunge.
Thank you.
And I'll start with a challenge. I'll start challenging you as a media house, because it's a Bunge. Don't make it a campaign platform.
No, but Okay.
Let me go on. We allocate each person a time so that you can collect views za Wakenya.
Sawa, and today now the microphone is on you. So kindly tell me your opinions on the finance bill tukimaliza.
Finance bill, very simple. First of all, nataka kuwa very simplistic. Unajua hii maneno ya kizungu mingi, we become official, that's where we miss it.
Sawa.
Finance bill iliyopita ilikuwa ina tax mwananchi, the government finance their dream project. Mwananchi akalia juu ya tax. The current finance bill, mwananchi hajataxiwa, hajaraidiwa so much na wajaisoma na tuijue. That's the difference.
Kwa hivyo tuwape time wananchi wapitie huu mswada.
Of course, kama walikuwa na teta ile ingine na hii waja scrutinize. What is your worry as a Kenyan? Because I'm speaking like a true patriotic Kenyan. Tuambiane ukweli, tuache officialdom. Kizungu ndio official language. Ili national language. Ikiwezekana, the media house, go down there and interrogate mwananchi wa Kenya anasema nini.
Wewe unasema nini? Ndio maana tumekuja kwako. Wewe ni mwananchi wa Kenya ama namna gani?
Yes.
Wewe unasema nini?
Kuhusu nini?
Tukupe time uscrutinize Kuhusu the finance bill.
Kuhusu nini? The finance bill. Tuliona finance bill.
Umeipitia kwanza? Umesoma huo mswada?
Mimi sijaipitia. Huo mswada bado is yet to come to the public domain for Kenyans to interrogate it.
All right. Thank you. Thank you so much. Well, there Indimuli, the discussions here at Bunge la Mwananchi can get a little bit heated sometimes, but umesikia Wakenya wengi wanasema hawajapatana na mswada huu, hawajaweza kupiga msasa, lakini Bunge la Mwananchi wamesema wako huo mswada hautapita kama hawajausoma na wa come down to the grassroots and to tell Kenyans what exactly is in that finance bill. Back to you, Fred Indimuli.
Thank you so much, Muthoni. Muthoni Brenda doing a great job there, talking to the Bunge la Mwananchi at Archives in the Nairobi CBD for their views on the finance bill and other issues. Thank you so much for that. And you can actually see Kenyans are really